Sijawahi.
Are you serious?
I'm very serious.
Unawakataa wangapi kwa siku?
Jamani we kaka.
Bwana,
Mi bado ni mtoto jamani, I'm still children.
hautamani kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki wa Bongo Flava? Kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Mbosso, Lava Lava.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yep. Bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye Love Jua Kali. Ni mdada ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Movie. Leo tukasema bwana tumtafute tuweze kupiga naye story mbili tatu kuhusu game ya Bongo Movie inakwendaje na changamoto zikoje pamoja na manufaa kwenye kazi yake yanaendaje. Love, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Bwana, umekuwa adimu sana, inakuwaje hii?
Pirika nakwambia za mjini, mambo ni mengi muda mchache.
Bwana, tuanzie hapa. Harakati za Bongo Movie zinakwendaje kwa ujumla?
Zinaenda vizuri, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mafanikio yapo, mapokezi ni mazuri pia kwa fans. Yes.
Love, umeingia kwenye hii game ya Bongo Movie na unaambiwa sasa hivi kwamba game ya Bongo Movie imeporomoka sana, manufaa hayapo. Unaonaje?
Kwa mimi, kwa wao ambao unajua kuna watu kwamba wako kwenye game muda mrefu sana kuliko mimi. Sasa mimi siko hata, sina hata mwaka mmoja. At least kwamba ningekuwa nina mwaka mzima ndo ningeweza kuevaluate. Lakini so far kwa miezi 6 yangu mimi hii ambayo nimeiona ya industry ya movie si haiko kivile, lakini ya series sasa hivi at least tunajitahidi.
Umeshaona manufaa kabisa?
Ya manufaa ya series zipo na series ziko nyingi zinatoka mpya kila siku.
Maoni yamekuwa mengi sana kwamba nyinyi waigizaji wa kike mnakumbana na changamoto nyingi sana, hasa kwa wale wanaume wanakuwa muda mwingine wanawasumbua. Labda kwako Love, inakuwaje hii? Changamoto zipo ama hazipo?
Changamoto zipo sana, hata ukiposti picha wanakuja na comment, DMs nyingi, yani hivyo. Ila ndio hivyo kwamba kila mtu ameumbiwa na hulka yake, so kubwa ni kujiheshimu na kujitunza na kujua nini unafanya na kulinda heshima yako. Yes.
Kuna mwanadada mmoja nishawahi kuzungumza naye akaniambia kwamba aliombwa rushwa ya ngono ili kipaji chake kiweze kusonga mbele. Labda kwa upande wako huwa ikoje hii?
Mimi sijawahi kukutana na hicho kitu, sijui niseme kwamba kwa mimi yani kwa sehemu, kwa management ambayo nipo mimi, niseme kwamba sijui nimepata bahati, hakuna hayo mambo, sijapitia hizo changamoto. Yeah.
Hazipo kabisa.
Yeah, sijawahi kukutana nazo. Sio kwamba hazipo, zipo lakini kwa wengine, ila kwa mimi binafsi sijawahi kukutana nazo.
Lakini unavyokuwa unaona rushwa za ngono zinashamiri kila mahali, kwa mabinti kama nyinyi, kitu gani ambacho wagu unakitafakari kwa haraka haraka?
Ni mtu tu mwenye saikolojia yake ilivyo. Unajua kuna watu kwamba mtu amejengewa vile kwamba, na kuna wengine sio mpaka mtu aombwe. Kuna mwingine tu mwenyewe anaamua kutoa ili kwa ajili afanyaje, afanikiwe. Lakini mimi ninachojua kwamba shortcut sio nzuri kwenye maisha. Pambana wewe mwenyewe, jitahidi kwamba kama imeandikwa kwamba kitu hichi ni cha kwako, kitakuwa tu cha kwako.
Ulikaa muda gani mpaka ukagundua, yani ilikuchukua muda gani mpaka ukagundua kwamba una kipaji cha kuigiza?
Ilichukua muda mrefu. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama nina kipaji. Lamata ndo amegundua kipaji changu. Na baada ya mapokezi ya ile Jua Kali kutoka, sasa nikajua kumbe I can act. Inabidi tu niongeze bidii. Yeah, so nazidi kuongeza bidii na kuzidi kukamua kwenye Jua Kali.
Jua Kali mle ulicheza kama nani?
Mimi nimecheza kama secretary ambaye ni personal assistant wa Anna Mazengo. Yes, lakini secretary yule ambaye secretary anaheka heka ni kila kitu cha ofisini nataka nikijue, sio cha ofisini tu, bosi wangu hata akiwa nyumbani, yani sawa sawa ni mimi ni chawa wa Ana. Yani alipo nipo. Yes.
Sawa sawa. Changamoto zilikuwaje kwenye ile Jua Kali?
Changamoto kwamba kipindi na shoot Jua Kali season 1 nilikuwa niko shule. Kwa hiyo sasa nikaa Moshi da, Moshi da, Moshi da. Nakaa Moshi wiki moja da wiki mbili. Nakaa da wiki mbili, Moshi wiki tatu, hivyo hivyo. Lakini nashukuru Mungu, hard work pays off. Yes.
Kinachosababisha mtu anashindwa kujikubali ni nini?
Ni vitu vingi, ni vitu vingi. Wengine unaweza kuta tu ni psychologically, wengine tu ni mentally walivyo. Familia pia zinachangia kwa kutokumsupport mtu. Like let's say familia labda ina mtu ana matatizo, labda let's say labda yeye mwenyewe hajiamini. Familia badala ya kumbuild up yule mtu, kumencourage akuwe na confidence, no, wao ndo wanazidi kumkandamiza. Unataka kufanya kitu fulani, wewe tunakujua uwezi, no.
Kwa hiyo mambo hayo huenda yanaanza kwenye familia kabisa, au sio?
Yes, naweza kwenye familia au marafiki au hata jamii tu kwa ujumla.
Kwa upande wako, wale waigizaji wenzako wanakuonaje na wanakuchukuliaje na wanasema nini juu yako?
Nashukuru support yao ni nzuri kwangu sababu mimi nilivyoanza kuigiza mimi ndo nilikuwa niko mpya kabisa, lakini mapokezi yao, the way wamenipokea ni kama ni watu ambao tumewahi kuishi miaka 6 au tunajuana toka utotoni kwetu. Wanani treat vizuri, wanani guide, yani the bond is very cool.
Sawa. Kwenye uigizaji kuna kuaga kuna sini, zile sini zile, kuna sini za mapenzi, kuna sini mbalimbali ambazo waga zinakuwepo. Ningependa uniambie mbele ya watazamaji pale, waga unapendelea sini gani hasa hasa kwamba Love nikiwekwa kwenye sini hii na uwa kweli kweli kwenye hii series?
Sini ya kuchambana, kuongea, maana mimi sini ya kuongea, yani mimi nipe tu nimseme mtu, nimchambe mtu, kugombana, ugomvi, yani ndo mambo ninayoyaweza, mambo yale heka heka yani.
Sini ya kuchambana. Hebu nipe kidogo angalau. Tujaribu kumchamba mtu hapa.
Niache. Unataka Watanzania waanze kunisema. Tuwachambe wale ambao wanakuja, mtu anaanza kucomment Instagram wa mapovu. Jamani sawa, tuwanunulie bando. Lakini punguzeni. Mbona nyie hampostigi picha zenu, mna zero post? Postini basi na nyie tuwaone kama nyie kweli wazuri.
Tayari kichambo hicho, au si?
Ndio.
Sawa sawa. Sasa mbona kuna mtu niliona ka comment kwenye Instagram yako japo umeweka private, eh? Ya, niliona amecomment kwamba Loveness unaonekanaga yani unakwepa sana zile sini za mapenzi, zile sini za kitandani. Kitu gani ambacho kinakusababisha wewe unakwepa zile sini za vitandani?
Script yangu haijanipa hiyo scene. So mimi naenda kwa script. So kama kwenye script kuna scene ya hivyo sawa, ni kazi, it's a performance. You have to perform.
Uko tayari kucheza sini ya kitandani? Ile sini ya zile sini zile.
It's a performance. Kama script inakuguide hivyo, wewe kama mwigizaji you have to perform. Na mwigizaji, ili kweli uwe mwigizaji, lazima uweze kuperform kila aina ya scene. Hata ukiambiwa ucheze kichaa, ucheze house girl, ucheze chizi, sijui ucheze, yani wewe kila siku unaonelewa, yeah. Unatakiwa perform.
Comment gani ambayo ilisha kudisappoint kwa upande wako Instagram?
Ziko nyingi. Kuna nyingine nimekutana nayo juzi. Ziko nyingi sana yani hata nikianza kuzungumzia hapa, ziko nyingi sana. Lakini they just disappoint me and I just be like, Mungu wangu, kweli mtu kakaa na bando lake amecomment hichi kitu. Kwa yani I be like I'm very surprised kwamba mtu kweli, mtu mna akili zake timamu anaweza kusema hichi kitu. But haziniumizi, zinani disappoint tu kwamba si binadamu alokamilika, mtu na akili zake timamu hawezi akaongea hicho kitu.
Wanazengwa Instagram wanakuuzi, au sio?
Yeah, not wote, baadhi, wale mostly ni wale wenye negativity.
Sawa. Tuzungumzie issue sasa ya mahusiano. Hatufahamu Love umeolewa ama upo kwenye mahusiano ama uko single kabisa, ni single kama ninavyozungumza hapa.
I'm very single. I'm still children.
Bwana,
Mi bado ni mtoto jamani, I'm still children.
ndio watazamaji wanakuona pale na wanakusikia kile tunachozungumza hapa.
I'm a kid, I'm a baby. My mom still calls me baby. Mi bado ni mtoto.
Uko single.
Very single. Sijawahi.
Are you serious?
I'm very serious. Sijawahi.
Unajua wewe ni mwigizaji mkubwa na ni mwigizaji maarufu kweli kweli kwa sasa.
Ndiyo anajijua. Lakini ndio hivyo niko single.
DM kunasemaje huko?
DM ziko nyingi. Nyingi sana tu.
Vijana wanajigonga huko.
Wengi tu. Wa kutosha, wa kumwaga.
Hebu niambie wanakuja kwa gia zipi au swaga zipi ambazo wanakuja nazo vijana kama vijana wa Bongo wanakuja na swaga gani kwako Love wanavyokuhitaji?
Ziko nyingi yani sijui, I wish nilikuwa niko na simu yangu hapa karibu ningekusomea.
Ni kila mwanamke anapokuwa anamhitaji mwanaume huwa anazingatia vigezo mbalimbali kwamba huyu ndo nikimpata mwanaume mwenye vigezo hivi ndo nadhani atakuwa ni mwanaume sahihi. Hebu niambie Love, ni mwanaume wa aina gani ama kijana wa aina gani ambaye wako natamani kabisa kwamba nikimpata huyu ya
Moyo hofu tu ya Mungu.
unatamani kuingia kwenye mahusiano na mwanaume muigizaji kama wewe?
No, thank you. Hapana.
Kwa nini hutaki kuwa na mwanaume ambaye mnafanya kazi wote hiyo ya uigizaji?
Basi tu.
Ni kwamba unakuwa unapoteza hiyo nafasi kwa sababu ukiwa kwenye mahusiano na mwanaume muigizaji kama wewe, muda mwingi mnakuwa mnaonana huko. Kwa hiyo yule mwanaume hata kuchepuka atakuwa anaogopa kwamba my baby niko naye hapa.
Kuchepuka ni tabia ya mtu. Kuna watu wanakaa wanaishi siku nzima wako wote, kila sehemu wako wote, lakini bado still people cheat. Mi sitaki tu.
Hautaki kuingia kwenye mahusiano na muigizaji mwenzako
Sitaki.
kabisa.
Kabisa.
Unajua kina Steve Nyerere wanaona hapa na waigizaji wengine wa Kongo wanaona kabisa mbona Love natukataa.
Siwataki. Nimewakataa, siwataki.
Unataka mwanaume wa aina gani mwenye kazi tofauti na wewe?
Mimi yoyote, hata kama ni msukuma guta, mwendesha mkokoteni, mpiga debe, bora tu awe na hofu ya Mungu, lakini sio mwigizaji.
Hautaki kabisa. Hebu niambie, wana vigezo gani ambavyo wewe huvipendi
Sio vigezo tu, basi tu. They are not my type.
kabisa?
Kabisa, sio type yangu.
Unawakataa wangapi kwa siku?
It is very sad. Wengi. Uzuri tu kwamba DMs nyingine nasoma sijibu.
Unawachunia?
Yes.
Unaona kama unawatendea makosa makubwa sana.
Sio makosa kwa sababu unapomwomba mtu kitu ni mawili, kukataliwa, kukubaliwa. So hata unapomtumia mtu message ni mawili ya kujibu au asikujibu.
Hautamani kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki wa Bongo Flava? Kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Mbosso, Lava Lava.
Kwa nini mbona umetaja WCB nzima?
Konde Boy sio WCB, ni Konde Gang.
Kumbe kuna Harmonize nimesikia. Nilikuwa sijasikia vizuri. Jamani we kaka.
Kibonge yule kibonge wa Konde Gang.
Jamani, no comment. No comment.
Hawataki kabisa.
Sijasema siwataki, nimesema no comment. Nebu, niache, sitaki. No comment, sina jibu kwa.
Bwana we. Unachekesha.
Sina jibu, sina jibu.
Uliimba nyimbo ya Love Bite kabisa, Love Bite mwenyewe, alafu na leo hii unamkwepa. Hivi kweli?
Kuimba nyimbo Lava Lava sio tatizo. No comment. Kuhusiana na wanamuziki nitafute siku nyingine. Kama nitakuwa na jibu.
Bwana.
Siku nyingine. Hilo swali niulize, nitafute siku nyingine tufanye interview vizuri. Yes.
Sawa sawa. Sawa, ehe. Kitu gani ambacho kwa sasa kinakuja kwako Love? Tudokezee kidogo tumalizie malizie interview.
Viko vingi, viko vingi sana, viko vingi, lakini watu wanakwambia ni kizuri ni kuonyesha na sio kusema. Yeah, kwa hiyo wasubirie, wataviona.
Tuliona juzi mwanadada dada yako Wema Sepetu walimlaumu sana kwa sababu Wema Sepetu ameanza kuposti waganga kwenye akaunti yake ya Instagram na maneno yamekuwa mengi sana. Watu wanasema Wema Sepetu amefilisika, anaposti waganga. Sasa na wewe ni mdogo wake na wote mnafanya kazi za uigizaji na yule ni dada yako, umemkuta kwenye game. Unaonaje haya maneno ambayo yanazungumzwa na mafansi wa Wema Sepetu kwamba Wema Sepetu umefilisika, unaanza kuposti waganga? Inakuwaje hii? Mbona kama mnatupotosha hivi?
Kwanza before kusema Wema anapost waganga, lile ni tangazo. Mtu amekuja na content yake ya tangazo kama nataka unitangazie biashara yangu. Ile ni biashara. Uganga siku hizi people wanaichukulia kama biashara. So mtu kama ameenda amemlipa kwamba nataka unipostie biashara yangu, kwa nini msimwache mtu akaposti? Kwa sababu hicho kitu ndio kinamuingizia kipato. Yeah.
Yale matangazo inakuwaga kama hela ndogo sana, 20,000, 15,000, 10,000. Wema Sepetu anapokea matangazo ya waganga kwa 20,000 kweli?
Mimi sijui yeye mwenyewe anachaji shilingi ngapi kwa matangazo, hiyo ni ya kwake, lakini hata kama sawa, let's say ni 20,000, ni 500, ni 1,000, kukaa bure, mkaa bure Na muingiza hiyo 1000, yupi mwenye nafuu? Si yule alioingiza 1000? Kwamba at least mimi nina 1000, je wewe mwenye sifuri? Ni hivyo.
Lakini kwa heshima ya Wema Sepetu anastahili kweli kuposti matangazo ya waganga?
Mimi hicho sasa sikijui. Hicho labda mumtafute Wema mumuulize, mumtafute tu da Wema mumuulize kwamba anastahili kuposti matangazo ya waganga. Kwa hiyo hata mimi nikija kuposti matangazo ya waganga mtanijudge.
Lazima tukujaji, lazima tukujaji. Love kafilisika sasa hivi hana mtonyo, anaposti waganga sasa hivi anakula 20 20, 10 10 za waganga.
Jamani, my country people, I can't. Haya bana, tutakuwa tuwaposti waganga watu matangazo.
Lakini anakufuataga DM.
Matangazo yapo, watu wanakutafuta, watu nipostie kitu hiki, yes. Unafanya.
Usiweke account private.
Nitakuja kuitoa private jamani. Lakini kwani ikiwa private kuna ubaya gani? Mbona ziko account nyingi tu za watu ziko private?
Kwa sababu watu wanatamani sana kuona kazi zako hiyo.
Mbona kuna account ya mtu iko private na ina followers zaidi ya 1000? Yeah.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu. Iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.